So Dr. Mtazamaji, ni furaha yetu kuungana nawe sana wakati kama huu. Karibu kwenye taarifa za Jamvi la MBCI. Jina langu ni Ann Ngugi.
Na mlango jina ni Wilson Kamiti, tuandamane sote hadi tamati.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito wa kukumbatia amani wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Wito huo aliotoa hii leo katika ziara aliyoifanya mjini Kisumu. Eneli Luseno ameangazia ziara hiyo ya rais katika kaunti ya Kisumu.
Mnajua tumeingia hii kipindi cha moto moto hii. Kila Mkenya ako na haki ya kupiga kura vile apendavyo. Yangu tu ni kuwauliza na kuhimiza amani. Si namna hiyo?
Ni ujumbe huu aliobeba Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti hii ya Kisumu, ambapo umati mkubwa ulijitokeza kumlaki alipowasili kwenye mji huu ulio kando ya Ziwa Victoria. Nyimbo za kumsifu hazikuachwa nyuma wakati wa kuwasili kwake. Ikiwa kaunti hii ya Kisumu ni ngome kuu ya upinzani na huenda ikawa vigumu kwake rais kujizolea wingi wa kura kutoka eneo hili, haikumzuia rais kujaribu bahati yake.
Kila mtu awe na haki ya kuomba kura ya, si ni namna hiyo? Au namna gani wenzangu wa Kisumu? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi?
Rais alitoa wito kwa vijana kukataa kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa minajili ya kutimiza malengo yao binafsi.
Wacha wanasiasa wawa convince kwa vitendo vyao, kwa maneno yao, lakini sio kuwauliza vijana nyinyi mchukue mawe mpigane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Si ndio?
Aidha, rais alihudhuria michezo inaendelea katika kaunti hii na kama ada alionekana kupendezwa na ujasiri na ushairi wa msichana huyu.
Njaa yangu inapaa. Longi ya Rais Uhuru Kenyatta iko juu.
Gavana kaunti ya Kisumu Jack Ranguma ni miongoni mwa viongozi waliojumuika pamoja na wananchi kumlaki rais na pia kushiriki naye katika michezo hii inaendelea hapa Kisumu. Aidha, rais pia alifanya mkutano na viongozi wa kidini katika uwanja wa ndege wa Kisumu ambapo waliangazia sana masuala ya uhifadhi wa amani wakati wa kampeni na katika uchaguzi mkuu ujao.
Tukiomba tuwe na amani, wananchi wapate nafasi ya kuchagua yule ambaye wanataka. Baada ya hiyo Kenya iendelee na tusonge mbele na maendeleo.
Enaeli Luseno, Jamvi la MBCI.